Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kuwa upite na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel yetu pendwa kabisa Rich Sport. Na kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba mpira na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida tumerudi tena on air. Mambo vipi? Natumai utakuwa uko salama kabisa. Hii ni Rich Sport, cha msingi tu mshtue babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko, ambie right now tumerudi tena on air. Kama kawaida tupo na ajenda kubwa sana kwa sababu leo tuko na issue ya klabu ambapo imezaliwa mwaka 1936. Hapa naizungumzia Simba Sports Club, ameshakwisha kupata dili nono upande wa nchi ya Sudan, ambapo leo amejaribu kuliwakilisha ile hapa mkurugenzi wao hapa namzungumzia Barbara, ambapo ameposti of course kama ni kama breaking news, ambapo wameshakwisha kualikwa huko chini Sudani, ambapo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu imekuwa ni kama friend match, kwa sababu na wenyewe kupitia katika ukurasa wao wa Instagram Al Hilal wameposti kama ndivyo ambavyo unaona friends match Al Hilal Stadium Wedi 31 Agosti saa 1 kamili usiku, kwa sababu mechi itachezwa kirafiki kati ya Al Hilal Sports Club versus Simba Sports Club huko maeneo ya Sudan, ambapo wamepost kupitia katika ukurasa wa Instagram kama ndivyo ambavyo unaona, wakajiita Al Hilal Sudan official, wakasema our friends in Tanzania, akatuma kama kupunga mkono, akatuma kama kenge, yani mimi bendera unavyoiona, akasema excited to see you again, akatuma kama watu wameshikana mikono, akatuma kama emoji ya love ambayo la kupa hiyo ni kama ya blue, ambapo ndo siku ya Jumatano, of course leo ni Jumanne, kwa siku ya kesho saa 1 usiku basi kutachapa pale upande wa Al Hilal Stadium. Lakini pia mbali na hapo nao Simba wakajaribu kulipokea hapa na kuliwakilisha kupitia katika ukurasa wao Instagram, wakaposti kama ndivyo ambavyo unaona, lakini pia wakasindikiza na maneno haya hiyo barua akasema kualikwa na Al Hilal kwenye michuano hii maalumu ni moja ya mafanikio ya ushirikiano wetu pamoja na klabu mbalimbali barani Afrika. Haya ni matunda ya mahusiano yaliyojengwa kwenye michuano ya Simba Super Cup 2021. Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Huyo ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kama ndivyo ambavyo unamwona. Lakini pia chini wakasindikiza na maneno haya. Hiyo ni akaunti official kabisa ya Simba Sports Club kama ndivyo ambavyo unaona. Wakasema CEO akatagi Barbara, kama ndivyo ambavyo unaona, akasema kuhusu timu kualikwa nchini Sudani, akatagi nguvu moja. Hayo ni maneno ya Barbara kutoka katika upande wa Simba, lakini pia pale anasimama kama mkurugenzi, huku rais mwenye heshima kale pale Simba panamzungumzia Mo Dewji ndo akiwa na control Simba zima, lakini pia Barbara ndio mkurugenzi wao. Sasa amejaribu kulipokea ili swala ambapo barua imetumwa na Al Hilal ambapo wameiomba Simba kucheza friend match ambapo itafanyika Jumatano, ambapo itakuwa ni friend match ambapo itakuwa ni tarehe 31 Agosti. Itakuwa ni jambo la furaha kweli kweli kwa wadau wa mpira ambapo itafanyika saa 1 kamili usiku. Jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu unajua kama hizi friend matches zikipatikana kupitia katika soka letu la Tanzania, basi watahakikisha kwamba soka la Tanzania linafika linaenda huko kwa watu, na ambapo watu watakuwa wamelipokea kwa ukubwa kweli kweli, kama ile ambalo limehappen this time around.
kuhusu Simba kupata ujio, lakini pia friend mechi kutoka katika nchi ya Al Hilal huko Sudan. Nakumbuka kabisa walishakwisha kuelekea Misri, kama unakumbuka, wamefanya mazoezi pale pale, lakini pia na kocha wao Zoran, lakini pia wakarudi Tanzania, ambapo Tanzania wamekaa siku chache tu, lakini pia wakapata dili la kwenda kucheza Al Hilal huko nchini Sudani, ambapo itafanyika katika uwanja wa Al Hilal Stadium. Jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na limekuwa furaha kubwa kweli kweli kwa wadau wa mpira hapa Tanzania, kwa sababu kila mtu anahakikisha kwamba anazikingia mgongo timu zao, ikiwemo kama timu ya Simba ambapo anaikingia mgongo msemaji wao hapa namzungumzia Ahmedally aka Mrete Mzungu, lakini pia upande wa Yanga anaikingia mgongo Haji Sunday Manara ambaye yeye pale anasimama kuwa kama msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Cha msingi tu niachie comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport. Jitahidi tu kusubscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane tena muda mwingine. Bye bye.